Table.
Msimamizi wa bajeti Margaret Nyakango amelalamikia mzigo wa madeni nchini akisema kuwa unazidi kuathiri utekelezaji wa bajeti. Nyakango amesema kuwa madeni hayo yamelazimisha hazina ya kitaifa kuchelewesha kutoa pesa za matumizi kwa idara tofauti za serikali. Stephen Letoo anaarifu mengi.
Msimamizi wa bajeti Margaret Nyakango, hazina ya kitaifa inazidi kuathirika na mirunduko ya madeni ambayo sasa imeanza kufikia kiwango cha kutozwa riba.
And honorable members, once again,
Nyakango anasema sasa malipo ya madeni hayo yanaathiri utekelezaji wa bajeti.
We borrowed for Konza City, Konza Technopolis. You know that thing on Mombasa Road? Yes. The implementers were not ready. So we have been paying commitment fees throughout. We also paid for Kenya Power to do underground cabling in Nairobi. They were not even aware that there was such a loan.
Nyakango ameiambia bunge la kitaifa kuwa kwa mwaka mmoja hazina ya kitaifa imelipa riba ya shilingi bilioni 53 kwa kusawazisha madeni.
We find ourselves in a debt trap where we sign for loans when we are not ready because we continue paying these commitment fees and interest, so we get poorer and therefore cannot do more development programs.
Serikali ikiwa na deni la shilingi trilioni 6.6, msimamizi wa bajeti anasema kuwa taifa liko kwenye hali ya kupanda mchongoma na sasa kulipa deni ndio ngoma.
There seems to be a vicious cycle of these commitment fees and interest. We pay commitment fees because we have not accessed money for which we have signed. So the fact that the lender is parking it for us is what we are paying for.
Sasa Nyakango anaitaka bunge kuvalia njuga swala la madeni na kuangazia upya haja ya kukopa kupita kiwango kilichoidhinishwa na bunge. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.